Ukienda kinyume na neno la Bwana hauwezi kufanikiwa.
Yes. Ndio.
Ni kweli ulikuja kwenye maombi ukaanza sifuri, lakini leo umepanda kiwango cha juu, unaona una nguvu za juu, umeamua kutoka.
Yes. Yes. Yes.
Ulipokuwa nje, baba yako mama yako alitamani ufanye kazi aliyokutuma, lakini wewe ukaanza kufanya kazi kwa ajili yako, ukaanza shibisha tumbo lako, ukaanza dharau mama yako.
Yes.
Huyu akaenda. Kilichotokea, amekula watu kule mtaani, watu wakapata taarifa, wakaamua kumkamata na wakamfukulizia mbali.
Yes.
Habari yake ikaishia pale. Pamoja na kwamba alitoka, alikuwa kwenye mawindo, lakini mawindo aliyokuwa nayo mama yake akamtafuta. Huyo ndio amepotea, kwa sababu mama simba ama simba jike kazi yake ni kulinda watoto.
Yes. Yes. Kabisa.
Kuna majira unaweza ishi na mtu nyumbani kwako, hali halisi mke ndio anakufanya wewe upendeze, hali halisi mama yako ndio alikufanya ukawa hivyo, lakini leo umekuja mjini, umesahau maagizo ya mama aliyokuambia.
Ndio. Yes. Yes. Yes.
Alikwambia heshimu watu, alikwambia heshimu mume wako, alikwambia heshimu watu, lakini wewe ukaanza dharau.
Ndio. Yes.
Kadri majira inaendelea, leo ukimwi umekupiga, magonjwa yamekupiga, mama akahuzunika, mama atawaza, lakini atasema nina watoto wengine, ngoja nichukue mwingine.
Yes. Ndio.
Ndipo yule simba jike akachukua wa pili.
Yes.
Akasema ninaye mwingine wa pili, kwa kuwa huyu wa kwanza ameondoka, basi ngoja nichukue wa pili.
Yes.
Mama akakaa akamfundisha ilivyo malezi ya mtoto kukua yanaanzia kwa mama.
Yes.
Ndio mama atambua ya kwamba kuna nguvu Mungu ameiweka katika ufalme wa Jehova.
Amen.
Kuna neema Mungu ameiweka kwenye maombi.
Yes.
Kafundishwa kazi. Huyu naye akatumwa. Wakati anaenda mtaani, ghafla akaanza kuingia kwenye milango ya watu. Badala afanye alichotumwa, akaanza kula watu.